Harmonize ni kioo ambacho kinatakiwa kuigwa na watu wengi sana, wasanii wengi sana. Lifestyle ya Harmonize tofauti na msanii wa aina yoyote.
We, hekalu la Makonde hili.
Mbona pale hajaishirikisha mtazimia?
Labda gorofa hili shilingi ngapi imeingia hapa?
Huko tunakotaka kufika siko.
Gorofa shilingi ngapi? Yaani pesa ambayo imetumika kujenga huu mgorofa, maana bado unakarabatiwa huu.
Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kuna mwenye moja kuzungumza hilo swala. Mimi nazungumzia mambo ya tatu.
Ni vyema ukaweka wazi gorofa shilingi ngapi limetumia na lipo sehemu gani.
Huwezi kuweka wazi.
Uweka wazi mashabiki wajue gorofa liko sehemu gani.
Hayo ni mambo ya ndani. Hayanihusu, hayanihusu. Baba, mimi sio heshima kwamba nalopoka lopoka tu, sawa? Mimi nalopoka kwa point jambangu. Wewe si rafiki yako hichi baba? Kamuuliza Diamond gorofa lake liko wapi au ofisi yake iko wapi?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, tupo na meneja Dingano wa Konde, tumekuja kupiga naye story mbili tatu. Tumeona mwanamuziki Harmonize. Harmonize ameamua kuonesha gorofa jipya. Inasemekana kwamba lile gorofa ndio Konde Gang HQ mpya. Bwana, habari ya sasa meneja?
Yente mwanangu.
Habari ya shughuli?
Sana.
Mashabiki wanauliza sana, kwa nini meneja Dingano wa Konde unazungumza na PTV Tanzania kila siku tofauti na media nyingine? Karibu.
Waandishi wengine wa mchongo, mimi sitaki waandishi wa mchongo.
Kwa hiyo
Napata simu kibao za waandishi kibao tu. Kinyingi sana. Na mwenyewe unafahamu. Unajua sio kila mwandishi utafanya naye kazi. Sawa? Kuna waandishi wengine watakuja hapa wataanza kumharibia Harmonize, wataanza kukuuliza maswali hayana mbele wala nyuma, wataanza kutafuta content kutoka kwangu, si ndio bana? Watatafuta siri kutoka kwangu. Sasa unakuta mwandishi mwingine hana IQ ya kunioji mimi. Kwa hiyo ninapenda kufanya kazi na PTV kwa sababu PTV ni watu ambao wana hekima na busara.
Bwana, hongereni sana. Tumeona Harmonize ameamua kuweka wazi mjengo mpya mjini.
Hongera nini kwa?
Gorofa jipya.
Hongera ya nyimbo kuvunja rekodi mabara tofauti tofauti au hongera nini?
Hongera mjengo mpya.
Kawaida tu. Ile Konde Village.
Konde?
Konde Village.
We.
Sababu sio kila mtu anapenda kupanga. Sawa. Kila mmoja anapenda kuwa na kwake ujue. Unamsema? Lakini kama Mwenyezi Mungu au Allah anakutakasa na kukupa kidogo, basi kitumie kwa wakati mimi. Inshallah inatosha. Kwa hiyo Mwenyezi Harmonize ameona kwa hichi nilichopatiwa kwa muda huu na Allah, na namuomba kila siku, basi inshallah subiri nionyeshe mafanikio yangu. Au subiri nionyeshe mfano kwa vijana wenzangu kwamba tukifanya hivi basi mambo yatakuwa hivi. Tukifanya hivi mambo yatakuwa hivi. Ndio tunaonesha mfano kwamba msanii mkubwa lazima uwe na kwako. Wajipange sasa na wao.
Wewe msanii mkubwa lazima
Na wao watoe pale wakatengeneze kwao.
wakina nani sasa?
Upande wa pili,
Kwa hiyo Harmonize ni tishio.
yeah, of course sio tishio, ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wote.
Yaani wasanii wote wa mwige Harmonize.
Wamuige kwa lifestyle ya maisha, wasimuige tabia zake. Maana tabia kila mtu anazo. Kuna maisha ya kumuiga mtu. Kwa nini jamaa anatoboa? Anafanya nini? Unaumiza kichwa na muomba Mungu, inshallah na unapata.
Kwa nini jamaa anatoboa huyu? Ndio anaenda huyu.
Ukijiuliza maswali ukimwomba Mungu wako unapata nawe pesa. Lakini sasa wewe una wivu tu, Mungu muombi. Mwezi kama huu ufungi, Muislamu unakula mchana, kobe la mchana. Sasa rafiki yangu Mungu anakupa vipi?
Unakula tu.
Wewe unavunia vunia tu. Huu mwezi mtukufu, wewe unaona dingano hapa katoa ile kitu. Yeah, huu mwezi mtukufu jamaa wangu. Sababu ule mnyoo mimi ninaojua mimi ule mnyoo kidogo kwangu mimi nauona ndo mimi tu kama mimi.
Umetoa kiduku meneja.
Siwezi kwenda msikitini na kiduku mimi. Kwa hiyo naenda msikitini hapa nilivyo hivi. Safi kabisa, nimetakaswa. Hata Allah mwenyewe anajua yes, kijana wangu amekuja nyumbani kwangu. Harmonize ni kioo ambacho kinatakiwa kuigwa na watu wengi sana, wasanii wengi sana. Lifestyle ya Harmonize tofauti na msanii wa aina yoyote.
We.
Kuna msanii kibongo bongo yeye anatoa support kama Harmonize kwa wasanii wadogo underground, singeli na kila kitu. Nakuuliza wewe, ni msanii gani kibongo bongo hapa anayetoa support kwa wasanii wadogo na wakubwa popote walipo anawafuata? Yupi? Niambie. Ni Harmonize.
Jamani, comment hapo chini zidondoke.
Harmonize ana support singeli, ana support taarabu, ana support hip hop, ana support dance floor, ana support R&B dance.
Kwa hiyo sasa hivi hekalu la Makonde hili.
Mbona pale halijaisha, likiisha mtazimia.
Ati
Wala halijaisha pale. Ndio kwanza picha linaanza.
kwanza jengo limeanza hili.
Yeah. Likisha isha lile jengo, ndio mtamtafuta mchawi wa Harmonize ni nani? Kumbe sio mchawi wa Harmonize ni nani? Allah ndio ameshusha baraka kwa Harmonize.
Kwa hiyo jengo likiisha watu wataanza kutafutana hapa.
Mtamtafuta mchawi sio kutafutana. Wa Harmonize ni nani na mimi nikaroge.
Mchawi ni nani huyo?
Mungu ndio mchawi wa Harmonize. Mungu ndo amempa hala na baraka zote Harmonize. Yeah. Kwani kuna wasanii wangapi hapo washakuja na mpaka sasa hivi wapo wana nini? Hata macho matatu hawamiliki.
Wanasema kwamba Harmonize hana pesa ila jembe ni jembe, ndio kila kitu kwa Harmonize.
Jembe ni jembe ni nani? Nikuulize wewe. Ni meneja, si ndio? Meneja kazi yake nini? Mziki wa Diamond, mziki wa Harmonize, mziki wa Alikiba, mabosi ni wao. Wewe meneja unaambiwa tufanye hiki, fanya hiki, fanya hiki. Umeelewa? Hao mameneja hao chwala hao kitambo. Meneja ndo ana hela, boss ndo ana hela, msanii huna hela. Unaenda kupigisha show pale upata hata 100. Wewe utampigisha show Harmonize usimpe hela. Yeye ndo doni. Diamond yeye ndo doni. Alikiba yeye ndo doni, ndo unakuja wewe meneja, wewe nenda pale. Kasaini mikataba pale, nenda pale, timulia huku. Wewe mwanasheria, kasimamie kesi hii, kasimamie anapanga yeye, sio upange wewe. Ndio mziki ulivyobadilika sasa hivi Tanzania. Sasa hivi tuko Marekani hivyo.
Kwa hiyo meneja ni mfanyakazi wa msanii.
Marekani ndio iko hivyo na sasa hivi tumuleta kwetu. Yeah, meneja ndo mfanyakazi wa msanii.
Kwa hiyo wewe ni mfanyakazi wa
Wa msanii.
we.
Hadi Salamu K Ndezi, Babu Tale, nani wote Diamond ndo boss. Konde Gang boss ya Harmonize. Yesu anakata viuno stage anatafuta hela. Au wewe meneja unakata viuno? Wewe unaingia studio? Eti meneja anaingia studio? Mameneja wa zamani ndio ambao walikuwa wanakutafutia show, wanakutafutia watu wa collab, wanakutafutia sijui nini. Mwisho wa siku unapiga show, unalipwa kidogo, vikubwa vyote wanachukua wao, wanalamba hivi. Ndio akifanya kina Fela kipindi hicho.
Mambo ya chukua vyote.
Yaani 100% wewe yako 20% tu, 80 yote anachukua Fela kitambo hicho. Sasa hivi Fela analipo na Diamond. Tala analipo na Diamond. Yeye ndo boss. Na Diamond akitaka kutimua na timua wote na ajili wengine. Kama Harmonize ametimua manager wa kwanza akaleta manager wa pili. Kwani kipindi kwa Wasafi alishatimua manager yake. Kaona huyu mipango yangu iende sawa kwa sababu timu
Timu.
alipotoka jembe ni jembe. Jembe ni jembe ni management mzuri ambaye anamsimamia vizuri mtoto na mtoto ana busara, nidhamu, muziki unafika mbali. Kwa hiyo management ni kutoa ushauri. Harmonize kakata viuno, hey hey hey, studio anaingiza pesa. Ndio wewe manager unamwambia bana, hey, imeingia kiasi kadhaa hapa. Sawa, toa hiki, peleka huku, toa hiki, peleka huku, toa hiki, peleka huku, toa hiki cha kwako, cha kwangu weka hapa. Ndio muziki wa sasa hivi. Muziki wa kunyonyana nyonyana sasa hivi hamna jamaa wangu.
Mambo ya kunyonyana mziki haupo sasa hivi.
Feruzi washanyonywa sana akina Mr. Nessa na Dudu Baya. Akina Ichimama wanapiga piga kelele, washanyonywa sana. Walikuwa wajitambui. Na sio wajitambui, muziki ulikuwa bado hujakuwa kipindi hicho. Sasa hivi muziki umekuwa babangu. Ndio maana mtoto mdogo Harmonize ana hela. Zamani hujui pesa uipatie wapi ishie wapi. Huku inaliwa, huku inaliwa. Ukiuliza huku atajibu upate. Nenda kaimbe bana. Unaenda kuimba. Sasa utafanyaje? Boss kashakwambia. Boss anakwambia nenda Mlimani City kavae nguo. Sasa Diamond sasa unaenda Mlimani kavae nguo. Anaagiza nguo mwenyewe Dubai. Wewe niletee nguo kesho.
Labda gorofa hili shilingi ngapi imeingia hapa?
Huko tunakotaka kufika siko.
Gorofa shilingi ngapi? Yaani pesa ambayo imetumika kujenga huu mgorofa, maana bado unakarabatiwa huu.
Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kuna mwenye moja kuzungumza hilo swala. Mimi nazungumza mambo ya tatu.
Ni vyema ukaweka wazi gorofa shilingi ngapi limetumia na lipo sehemu gani.
Kuweka wazi.
Uweka wazi mashabiki wajue gorofa liko sehemu gani.
Hayo ni mambo ya ndani. Hayanihusu.
Meneja unakwepa hivi ili kufahamisha mashabiki na wadau mbalimbali.
Kwa hiyo nataka nitoe siri za ndani. Sasa nakwepa nini? Nimekuambia hilo liko nje ya uwezo wangu.
Tujue gorofa limegharimu shilingi ngapi hadi sasa.
Siwezi kuzungumzia bajeti yake, liko nje ya uwezo wangu. Baba, mimi sio heshima kwamba nalopoka lopoka tu, sawa? Mimi nalopoka kwa point jambangu.
Uweka wazi gorofa shilingi ngapi limetumika.
Naweka wazi nini? Naweka wazi nini? Nimeweka wazi SingleAgain imevunja rekodi. Inatosha. Kuweka wazi maisha binafsi ya mtu ya nini sasa?
Mje manufaa ya SingleAgain hayo.
Kuja kuweka mwenyewe. Single nini?
Manufaa ya SingleAgain.
SingleAgain itakuja kujenga kitu kingine.
Inasemekana kwamba hili gorofa ni manufaa ya SingleAgain, mavuno. Mavuno ya SingleAgain.
Mavuno ya albamu ndio yale pale. SingleAgain bado kuna vitu vingine.
Albamu gani ambayo iliingiza pesa na mkajenga gorofa hili?
Albamu gani? Albamu gani?
Albamu gani ambayo iliingiza pesa na mkafanikiwa kujenga gorofa kama hili?
Wewe unaijua?
Albamu gani?
Unaijua?
Tunajua kabisa high school ilibuma.
Ilibuma. Sasa kwa upande wako ilibuma.
Ila kwa upande wa mafans watakuona kama sasa unatafuta kiki.
Nimekuja na gorofa sasa.
Unatafuta kiki. Kwa waulize sasa H mama bosi wako gorofa yake iko wapi? Wewe si rafiki yako H baba? Kamuulize Diamond gorofa lake liko wapi? Au ofisi yake iko wapi? Ukipata jibu nifuate. Usiniulize mimi maswali tu. Ukitoka hapa nenda kwa H baba, kama nilivyokuambia mara ya mwisho. Gorofa moja ya bosi wako iliko wapi? Maana mtoto kwa anajenga Konde Village, Konde Gang, nyinyi.
Kwa hiyo Diamond aoneshe gorofa lake.
Sio Diamond aonesha gorofa lake. Wewe uende kwa H baba ukamuulize bosi wako gorofa lake liko wapi? Ofisi yenu mpya iko wapi? Yes, alisema Diamond amenunua nyumba beach. Iko karibu na ufukwe.
Diamond alinunua bichi Zanzibar.
Nyinyi. Hebu Harmonize waoneshe hawa kwamba mafanikio sio kuongea, vitendo.
Kwa hiyo gorofa ni vitendo hivi.
Yes, unaona ile? Umeona kuna story pale? Umeona jembe ni jembe, yuko juu pana bang. Yuko site yani. Kavaa pensi, kavaa singlet. Yaani maana yake yuko site. Alafu Doni kaenda kucheki mazingira site.
Konde Boy yuko chini anarekodi kwa simu. Oneni hilo gorofa. Sema tumeona wasanii wengi wanaonesha magorofa ya watu. Labda Harmonize gorofa ni la kwake. Utasikia bwana gorofa langu hili, kumbe ni mchongo huo.
Kwa hiyo umeshaona Harmonize ana fake maisha. Kutoka umjue. Ushaona amefake maisha.
Kuna wasanii wana fake life.
Hapa tunamzungumzia Harmonize.
Labda Harmonize naye ameamua ku fake life kuonesha gorofa ambalo sio lake.
Nakuuliza wewe, toka umjue Harmonize au Kilandage au Mjomba Kimbulu. Umeshamwona na fake maisha?
Kwa hiyo Harmonize fake life.
Anakuuliza wewe kwanza kabla mimi sijakujibu. Toka umfuatilie Harmonize, umeshamwona na fake maisha Harmonize?
Kwa hiyo gorofa ni la kwake? Au amemulika mulika tu hapa na simu, goneni gorofa.
Toka umjue Makonde, umeshamwona na fake maisha? Nakuuliza kwanza wewe, ukishanijibu na mimi nitakupa majibu yangu.
Jamani watazamaji, comment hapo chini zidondoke kama mlishawahi kumuona Harmonize ka fake life, comment.
Jibu kwanza swali wewe ndo comment yao unaowaambia. Toka umfuatilie Makonde, umeshamwona na fake maisha?
Nani? Konde Boy.
Eh. Umeshamwona amefake maisha? Umeshaona Konde Boy yuko sehemu akasema hii sehemu ya kwangu, afu mwisho siku kaona sehemu sio kwake.
Hili gorofa hili.
Kwani kaposti lini?
Juzi.
Sasa unaniambiaje ameposti juzi afu nasema ndio gorofa, kwani kaposti miezi miwili au mitatu afu gorofa usilione? Sikaposti juzi. Na kwani kaposti juzi? Wajinga wajinga wakiposti msingi hata mawe yakipala kimwagwa. Umeone mshikaji kaposti nini? Kaposti jengo liko nusu ile. Lakini kuna wajinga wangeposti hata kiwanja au msingi au mawe yakimwagwa pale angeposti.
Sio wangeposti, kuna watu walisha posti. Bichi, nimenunua bichi Zanzibar mimi.
Mtaje jina lake. Au unawasaidia mashabiki kwamba unashindwa kuongea? Mwambino. Taja tu Mwambino alisema amenunua nyumba bichi ili mafansi wako wakuelewe. Sasa kwa nini unaongopea ongopea? Ongea fact wakuelewe.
Nondo.
Sasa kumbe unalijua hilo swala kwamba alishakudanganya bosi wenu, alishakudanganya. Na mkaenda na kamera zenu kwamba amenunua jumba bichi.
Kwa hiyo Diamond ajifunze kwa Harmonize.
Diamond ajifunze kwa Alikiba kwanza. Ajifunze kwanza kwa Kiba kwanza.
Sawa.
Maisha sio kufeki. Maisha ni vitendo.
Sawa, kwa kumalizia malizia, ukiambiwa umpe neno moja Harmonize baada ya kuweka wazi gorofa hili, utampa neno gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumsharautia hiki kitu. Na namshukuru Mungu kwa kumpa maono yule mtoto mdogo. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize aendelee kutoboa anga. Asisikize vyura. Asisikize machawa. Maana sasa hivi kila content ni Harmonize na watu wengi wanapiga hela kwa sababu ya Harmonize. Kwa hiyo mimi ninachokiombea Harmonize, endelea kumuomba Mungu wako, na huu mwezi ninachokuomba, funga. Swala tano, ingia msikitini, muombe Mungu. Acha upuuzi upuuzi wetu wote tunaofanya. Mwezi wa toba. Waandishi watatufuata mwezi ukiisha ndio tutafunguka vibaya. Lakini lazima kidogo tuwekeweke. Najua zile nukta nukta.
Wigo.
Mwezi uja mangu. Hapa nyenye nafanya kazi na nyinyi kwa sababu ya tu mwezi tu, lakini sikutakiwa kufanya hii kazi.
Kuna swali ambalo natamani unijibu. Mashabiki wanauliza sana, kwa nini meneja Dingano wa Konde unazungumza na PTV Tanzania kila siku tofauti na media nyingine? Karibu.
Waandishi wengine wa mchongo, mimi sitaki waandishi wa mchongo.
Kwa hiyo
Napata simu kibao za waandishi kibao tu. Kinyingi sana. Na mwenyewe unafahamu. Unajua sio kila mwandishi utafanya naye kazi.
Sawa? Kuna waandishi wengine watakuja hapa wataanza kumharibia Harmonize, wataanza kukuuliza maswali hayana mbele wala nyuma, wataanza kutafuta content kutoka kwangu, si ndio bana? Watatafuta siri kutoka kwangu. Sasa unakuta mwandishi mwingine hana IQ ya kunioji mimi. Kwa hiyo ninapenda kufanya kazi na PTV kwa sababu PTV ni watu ambao wana hekima na busara.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.